Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tupate kuliangazia sakata zima la Feitoto Feisal ambaye mpaka sasa hivi ni mchezaji rasmi wa klabu ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani nikiwa namaanisha Azam Sports Club, na lengo la kumsajili Feisal yani lilikuwa ni kwamba aje kutoa mchango mkubwa sana kwenye timu hiyo, yani sio kwenye upande wa NBC Premier League, lakini pia hata kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Haya ndo malengo ya uongozi mzima wa Azam Sports Club kuweza kumsajili Feisal. Tunatambua mwanzo Feisal alikuwa anaitumikia klabu ya wananchi Yanga ambao ndo mabingwa watetezi wa NBC Premier League, lakini hatimaye tukaona Feisal akaamua kuachana na wananchi Yanga akidai anahitaji kwenda kujiunga na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, lakini hatimaye akafanikiwa kujiunga na miamba hiyo Azam Sports Club akitokea katika timu ya wananchi Yanga. Tunaona lengo la Azam ni kumsajili Feisal ili aweze kufanya vizuri kwenye hatua hizi mbili NBC, lakini pia kwenye klabu bingwa. Tunaona katika msimu wa mwaka 2023 2024 tunaona Azam Sports Club walipambana kweli kweli. Tukaona kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika wakaondolewa, lakini tukaona Azam Sports Club hasira zao walizileta kwenye upande wa NBC Premier League na hatimaye wakafanikiwa kushika nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza kwenye ligi wakishika wananchi Yanga, nafasi ya pili wakishika matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club, na nafasi ya tatu wakishikilia Simba Sports Club, na nafasi ya nne wakishikilia wagosi wa kaya yani Coastal Union. Hasa tunaona Azam Sports Club wameondolewa msimu huu mapema kabisa dhidi ya APR ya Rwanda, wameondolewa. Tunaona mechi ya raundi ya kwanza Azam Sports Club walishinda goli 1 kwa mkwaju wa penalty, lakini tukaona mechi ya raundi ya pili ambapo Azam waliruhusu kufungwa mabao mawili na hatimaye wakawa wamejitoa kwenye mbio hizo za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, hatimaye wakawa wameondolewa. Lakini tunaona kwenye ligi sasa ambapo wamerudi tena upya, huku tena mambo yakabadilika. Mechi yao ya kwanza ambao wao walicheza na JKT Tanzania, mambo yakawa ni magumu, hawakufanikiwa kuzitikisa nyavu za JKT Tanzania, wakatoka 0-0 na kugawana alama 1-1, kitu ambacho hakiwakuwafurahisha viongozi wa Azam Sports Club. Na mpaka sasa hivi wameamua kufanya, wamefanya uamuzi mmoja tu wa kumfukuza kocha Dabo, wakimfukuza kwenye upande huo wa timu ya Azam Sports Club, wameachana naye kocha huyu. Hatimaye timu imebaki ikiwa haijafanya vizuri, yani ligi imeanza na wao wameanza vibaya kabisa, yani kutokuruhusu kushinda, yani hawajashinda bali wametoka sare dhidi ya JKT Tanzania, kitu ambacho kimeumiza sana uongozi wa Azam Sports Club. Tunaona Feisal, yani ile hamu na mudi kubwa ya kuendelea kujituma uwanjani imepungua, zile spidi yale mashuti yote yamepungua, tofauti na hapo mwanzo kama alivyokuwa akifanya vizuri kwenye upande wa NBC Premier League. Mpaka sasa hivi Feisal amekuwa akiomba, hizi ni za chini chini tu tunakuibia, amekuwa akiomba aweze kuvunja mkataba aende kwenye timu nyingine, licha kwamba timu hiyo bado hajaitaja, lakini amekuwa akitamani kuweza kuachana na matajiri wa jiji la Dar es Salaam aweze kwenda kujiunga na timu nyingine, licha kwamba skendo zimeendelea kuwa ni nyingi chini chini kwamba Feisal anahitaji kwenda kujiunga na Simba, wana Simba Sports Club, yani sio kwamba kwenda kujiunga na wananchi tena, hapana, anahitaji kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni za chini chini, anahitaji kuvunja mkataba kwa sababu na yeye anakwambia anahitaji kwenda timu ambayo inatoa ubingwa, hahitaji kukaa timu ambayo haitwai ubingwa. Haya ndio yale yale kama ya Prince Dube kwamba anahitaji kwenda timu ambayo inatoa ubingwa. Feisal naye anahitaji hicho hicho. Lengo lake Feisal ni kwamba alitamani sana kuiona Azam wakipambana kwa hali na mali, wachezaji wakifika katika hatua ya mbele kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini ndoto yao imepotea. Kwenye upande wa ligi ndio hivyo, wameanza vibaya. Anatamani kwenda timu ambayo timu inatoa ubingwa. Je, unadhani atafanikiwa? Je, unadhani itawezekana? Alitamani mwenyewe kujiunga na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, lakini sasa hivi mambo yameenda sivyo, mambo yamekuwa sintofahamu zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwa upande wa Feisal. Unadhani Feisal atakubaliwa katika mawazo yake haya ambayo mpaka sasa hivi anatamani?
Kuachana na Lambaramba Azam Sports Club, unadhani akiwaomba watamkubalia kweli? Kuachana na matajiri wa jiji la Dar es Salaam atakubaliwa au hawezi? Je, kwa hiki unadhani ni sahihi au sio sahihi? Au unaona ni bora Feisal avunje mkataba kweli na Azam ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba? Wewe una maoni gani? Unadhani ni sawa, itapendeza au haipendezi? Hebu tutumie maoni yako, tudondoshe comment yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbusha tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo.